Ni wakati sahihi mwanamichezo mwenzangu, tunakutana tena kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa hawa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwenye studio hizi za Data Sports. Tutakwenda pia kutazama nusu fainali ya pili. Kumbukwe pia nusu fainali ya kwanza ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa namaanisha katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya Marumo. Mchezo wa kwanza Young Africans kunako dimba la kwa Mkapa alipata ushindi mnono kweli kweli wa mabao 2-0. Tutakwenda kusikiliza mengi juu ya kikosi cha Yanga na kikosi cha Marumo, juu ya mwanamichezo wetu, juu ya mchambuzi wetu, juu ya mzee wa data, yeye anavionaje vikosi vya timu zote mbili. Mzee wa data bana, wakati ni wako na wakati sasa ni sahihi kwa upande wako.
Naam, naam, naam.
Uko vizuri?
Ndio ile unasema fala tafadhal mashkura.
Mashukuru.
Shukran.
Ndio.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima, buheri wa afya.
Okay.
Nami kama ilivyo kwa Watanzania wengine naisubiri kwa hamu hiyo mechi panapo uhai ili tuone wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa waliobaki kwenye kombe la shirikisho, Yanga watafanyaje katika mechi hiyo muhimu sana ambayo wakifanikiwa bila shaka watatupa furaha Watanzania kwa sababu wataingia katika fainali.
Ndio. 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 Okay.
Yes.
Yes, tunaanzia hapo ambako wewe umeishia.
Yeah.
Wakifanikiwa wataingia katika fainali.
Fainali.
Tuanze kufanya rejea kwenye mchezo wa kwanza.
Yeah.
Mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Afrika walipata ushindi wa kuweka mguu mmoja mbele baada ya kushinda mabao 2-0.
Yeah. Kwa sifuri. Yeah.
Mchezo huu wa marejeano ambao unapigwa Afrika Kusini, tutarajia kuona mchezo wa aina gani, hususan tukikitazama kikosi hiki cha Marumo katika dimba lao la nyumbani kwenye haya mashindano ya CAF msimu huu, kombe la shirikisho, hawajawahi kupoteza.
Ni kweli, ni kweli hawajawahi kupoteza katika mechi tatu za hatua ya makundi, kila aliyekanyaga pale hata sare ya kuamulia, wote walifungwa.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Walifungwa Al Akhdar ya Libya, ile ambayo iliwahi kuifunga Azam, walifungwa 4-1 Al Akhdar.
Ndio.
Walikwenda pale Saint Eloi Lupopo, timu anayocheza George Mpole ya DRC Congo, wakafungwa 3-2.
Ndio.
Wamekwenda USM Alger wakafungwa 2-0.
Okay.
USM Alger ni Algeria, wamefungwa 2-0.
Ndio.
Lakini pia katika robo finali wamekwenda pale Pyramids ya Misri, timu nambari 10 kwa ubora barani Afrika, yeah, wakiwa na alama 35 kama Simba, lakini wao ni ya 10, Simba ya 9, kwa sababu Simba hizi pointi wamezikusanya kwa miaka ya karibuni zaidi kuliko, yani pointi nyingi wamezikusanya karibuni zaidi kuliko Pyramids.
Ndio.
CAF na utaratibu wao, ndio maana Simba wa 9 wale wa 10.
Pyramids, yes.
Pyramids wamefungwa 1-0. Baada matokeo yake wakapata ushindi wa jumla 2-1 kwa sababu katika mechi ya Misri iliisha kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo unakuta hapo ni mechi nne za nyumbani kwenye kombe la shirikisho. Marumo Gallants zote wametoa dozi, hakuna sare, wameshinda.
Ndio.
Tena wameshinda kwa bao zaidi ya moja kasoro hiyo dhidi ya Pyramids. Lakini wanakutana na Yanga, Yanga ambayo kwenye michuano hii wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Huwa wanapata matokeo mazuri pia wakiwa ugenini.
Yes.
Ukiondoa mechi waliofungwa 2-0 ya ufunguzi hatua ya makundi waliocheza dhidi ya US Monastir waliofungwa 2-0. Baada ya hapo hawajawahi kupoteza pointi ugenini kwa sababu walitoa 1-1 dhidi ya Real Bamako, lakini wakawafunga 1-0 TP Mazembe, lakini wakawafunga 2-0 Rivers United katika mechi ya robo finali ya kwanza iliyochezwa Nigeria kabla ya kutoka suluhu kwa Mkapa.
Ndio. TP Mazembe, yes. Ndio.
Kwa hiyo Yanga wako vizuri pia hivi karibuni kiwango chao katika mechi za ugenini. Wanakutana na Marumo Gallants ambayo nyumbani kwao wana matokeo ya ufanisi ya 100%, maana wameshinda zote.
Mechi zote, yes.
Lakini ikumbukwe Yanga wakiwa wameshinda mabao 2-0 tayari wana mtaji wa mabao 2-0. Ndio maana ulitumia neno kwamba wametanguliza mguu mmoja kwenda fainali.
Ndio. Yes.
Uko sahihi kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, bao la ugenini lina nguvu sana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ikitokea mahala mmelingana matokeo, basi bao la ugenini linakupa faida zaidi. Sasa Yanga walipata mabao 2-0 kwa maana kwamba Marumo Gallants hawakupata bao lolote. Kwa hiyo hawana faida yoyote ya ugenini. Yanga walifanya kilichostahili, ushindi wa mabao mawili safi.
Kwa hiyo wanakwenda kule Yanga wakiwa na options, wana machaguo mengi ya matokeo ili kuweza kufuzu kwa hatua inayofuata. Kwa mfano, sare yoyote Yanga wanafuzu kwenda hatua ya fainali, na hivyo wataweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza Tanzania kuingia katika fainali ya kombe la shirikisho ambalo lilianza mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa mataji mawili tofauti yaliyokuwa chini ya usimamizi wa CAF, kwa maana ya kombe la CAF lililoanza mwaka 92, lakini kombe la washindi barani Afrika lililoanza mwaka 1975.
Yes. Ndio. Ya kombe la shirikisho, yes. Na nne, ndio. Ndio. Kombe la kafu, ndio. La washindi. Yes. Ndio.
Yote haya mwaka 2003 yalikuwa abolished, yani yalivunjwa. Yalivunjwaje? Kwa kuunganishwa yatengeneze kombe la shirikisho.
Ndio.
Tangu wakati huo hakuna timu imewahi kufuzu hatua ya fainali. Kwa hiyo Yanga wanaweza kufuzu fainali pindi wakipata sare yoyote.
Ndio.
Suluhu pia itawafanya wavuke. Kuna tofauti ya sare na suluhu.
Na suru, yes.
Sare ni pale panapokuwa mabao yamelingana, yes, 1-1, 2-2, 3-3.
Sare ni mambo yamefanana kwa mabao. Ndio.
Suluhu hakuna bao lolote.
Na hiyo inachanganya watu wengi sana mzee wa data.
Ndio maana tunafafanua hapa.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo suluhu, sare yoyote, Yanga wanafuzu.
Ndio.
Lakini Yanga wakipata ushindi wowote wanafuzu kwa hatua ya fainali. Lakini pia Yanga wakifungwa kwa tofauti ya bao moja wanafuzu fainali. Kwa maana kwamba wakifungwa 1-0 wanafuzu, wakifungwa 2-1 wanafuzu, si ndio?
Ndio. Ndio.
4-3 wanafuzu, tofauti ya bao moja wanafuzu.
Ndio.
Lakini hiyo haitoshi. Hata wakifungwa kwa tofauti ya mabao mawili, lakini wao wamefunga bao wanafuzu.
Ndio.
Kwa sababu nimekwambia bao la ugenini lina nguvu. Kwa hiyo Yanga wakifungwa 3-1 kwa mfano, 3-1 ukichanganya na mabao ya 2-0 kwa Mkapa, aggregate matokeo ya jumla yatakuwa mangapi?
Itakuwa 3-3.
3-3. Lakini Yanga ile bao la ugenini wakilipata litawavusha, litawaacha Marumo.
Ndio.
Wakifungwa Yanga 4-2, 4-2 maana yake itakuwa 4-4 kwa sababu Yanga wana 2-0. Kuchanganya na hiyo 4-2, kama wamefungwa 4-2 itakuwa 4-4. Yanga watafuzu kwa sababu ya mabao ugenini. Yanga wakifungwa 5-3, Yanga watafuzu. Kwa hiyo tofauti hata ya mabao mawili, lakini tofauti hiyo ihusishe Yanga kufunga bao, Yanga watafuzu.
Ndio. Ndio.
Option nyingine, wakishindwa zote, wakifungwa 2-0, itaenda kwenye hatua ya matuta, penalti 5-5, ambayo hapo sasa kufuzu kwa Yanga kutakuwa 50%, Marumo 50%.
Ndio. 50%, ndio.
Kwa sababu penalti hazina mwenyewe.
Yes.
Yes, kama ambavyo matokeo mengine tumewahi kushuhudia. Matokeo yalikuwa sare, kwa mfano Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad robo finali, kwa Mkapa alishinda 1-0.
Dhidi ya Wydad, yes. Ndio. Okay.
Ugenini kule uwanja Mohamed wa tano, Wydad wakashinda 1-0, ikawa 1-1, penalti Simba wakatolewa 4-3. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakafungwa pia 2-0 kwa mfano.
Ndio.
Wakifungwa 2-0 itakuwa haijaisha, isipokuwa uwezekano wa kufuzu utabaki nusu, 50-50. Kwenye matuta atakayefanikiwa ndiye atakayesonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ya namna hiyo ambayo sasa kwa maelezo niliyoyatoa ni kwamba Marumo wao option zao ni chache, machaguo yao ni machache ili kufuzu. Mojawapo wanatakiwa washinde walau 3-0, kwa sababu wakishinda 3-1 wameng'oka.
Ndio.
Kwa Marumo lazima washinde 3-0 au washinde ushindi wowote wenye tofauti ya mabao matatu.
3-0, yes.
Wakishinda 4-1 Marumo amesonga mbele. Ndio machaguo yaliyobaki.
Wakishinda 5-2
Yaani vyovyote vile kwa ujumla ushindi wa tofauti ya mabao matatu, 3-0, 4-1, 5-2, 7-4 watakuwa wamefuzu.
ya mabao matatu, yes. 7-4, 10-7.
10-7, basi utasema 20-17 watakuwa wamefuzu.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes, hilo chaguo la kwanza. La pili ndo lile sasa, sio kwamba watakuwa wamefuzu, isipokuwa watakuwa nusu nusu, washinde 2-0. Kwa hiyo wana machaguo mawili, kushinda kwa tofauti ya mabao matatu ama kushinda 2-0 ili waende kwenye matuta.
Okay. Mawili. Ndio. Ndio.
Wakati Yanga nimekwambia machaguo mengi tu. Kwa hiyo Yanga ndo maana unaposema wametanguliza mguu mmoja fainali, ulikuwa sahihi kwa sababu tu wao wana aina nyingi za matokeo za kuwavusha, kiasi kwamba hata wakifungwa, lakini kufungwa huko kukiwa si mabao zaidi ya mawili, yani mabao mawili au bao moja, tofauti ya mabao mawili au moja, wanakuwa wamefuzu.
Yes. Ndio.
Isipokuwa tofauti ya mabao mawili lakini ikiwa ya wao bila kufunga, hiyo ni 50-50 kwa sababu wataenda kwenye penalti.
Ngome itamuliwa na matuta hiyo.
Yes. Sasa katika mazingira kama haya utaona kabisa itaathiri mpango kazi wa kila kikosi, kila kocha.
Ndio.
Kocha Dylan Kerr, kocha wa zamani wa Simba, aliyekufundisha Simba mwaka 2015, ashawahi pia kufundisha Gor Mahia ya Kenya, si ndio?
Ndio. Kisha Gor Mahia ya Kenya, yes.
Lakini sasa yupo Marumo Gallants akiwaongoza kuwapeleka katika nchi ya ahadi, kuwapeleka katika Kutwaa taji la kombe la shirikisho, maana kwenye PSL ligi kuu ya Afrika Kusini kule washainua mikono, hawawezi kuchukua ubingwa.
Ndio. Sodakta. Dhaifu hali. Yes.
Sana sana wanapigania wasiteremke daraja.
Ni kweli.
Wako nafasi ya tatu kutoka mkiani, wana pointi 29 baada ya kucheza mechi 29.
Ndio.
Wa pili kutoka mkiani ana pointi 29 pia, lakini amemzidi kwa tofauti ya mabao. Ila kwa taarifa tu kwa watazamaji wako, Afrika Kusini timu inashuka moja kwa moja ni ya mkiani, timu moja.
Timu moja tu. Yes.
Hii nyingine inakuwa ya pili kutoka mkiani inaenda kucheza kwenye playoff, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo matumaini bado wanayo ila ya shaka shaka. Lakini kwenye kombe la shirikisho ndiko ambako msimu huu nguvu zao zote wameelekeza huko, yote wameweka huko.
Matumaini yote wameweka huko.
Sasa hayo matumaini yanabebwa na options na machaguo hayo mawili katika mechi dhidi ya Yanga, ya kushinda 2-0 ili waende hatua ya matuta, au ya kushinda kwa tofauti ya mabao matatu ili wasonge mbele moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake uchezaji wao kwa vyovyote utaathirika, watakuwa uwanjani muda wote wakihakikisha wanaenda kufunga mabao kadri inavyowezekana.
Ndio.
Kinyume chake hawana ujanja ujanja wowote, kwa sababu hii Marumo wanacheza kiujanja ujanja sana, bwana Sisco na watazamaji wako.
Ndio.
Mbinu mbinu nyingi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hawana wachezaji wengi wenye viwango vya kulinganisha na Yanga. Wapo lakini sio wengi, kwa sababu unaweza kumchukua pale Selimpilo Ngema fundi, ukamchukua Ranga Pinieli Chivaviro fundi, ukamchukua Washington Arubi golikipa fundi, Mvelase fundi, pamoja na Lucky Mohomi maboja wa kawaida sana.
Ndio. Chivaviro mwamba huyo, ndio. Mperase naye Maboja. Na Maboja vipi huyo? Wa kawaida sana. Ndio.
Wengine mafundi wameathiriwa na umri umeenda sana, kwa hiyo lakini Yanga wengi wako katika viwango vya ubora wao wa maisha katika soka, yaani wako vizuri wengi.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja Yanga wana advantage zaidi, lakini Marumo ni mbinu zaidi ndo zinawabeba na wanazitumia vizuri tangu mechi ya awali, tangu katika mechi ya kwanza hatua ya makundi wamekuwa wakifanya hivyo na wanafanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo ni juu yao sasa, wamekutana na kigingi hiki kutoka kwa Yanga, timu ambayo kwa sasa kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, inashika nafasi ya 22 kwa ubora ikiwa na pointi 15, kama Marumo Gallants ambayo pia ni 22 kwa ubora ikiwa na pointi 15 kwa mujibu wa CAF.
Ndio. Kwa mujibu wa CAF. Liweke vizuri hapo.
Viwango latest kwa mujibu wa CAF.
Yes.
CAF ndo custodian wao, ndo wamiliki wa viwango vya ubora wa soka wa klabu na mashirikisho wanachama wake ambao yako 54.
Ndio. Ndio.
Lakini haikatazi taasisi nyingine nazo zinakuwa na zina vigezo vyao, na kusiwe na maswali mengi kwenye taasisi hizo nyingine, kwa sababu wana vigezo vyao ambavyo ili wakosoe inabidi uvipitie hivyo vigezo halafu ndo wakosoe.
Yes. Na ndio. Ndio.
Kama uvijui vigezo ni bora ukanyamaza tu, kalizika na taarifa wanazozitoa. Ukitaka uwakosoe, sikiliza vigezo vyao.
Ndio.
Najua kuna changamoto nyingi, kwa mfano ripoti za IFFHS
Na ndio maana nakukatiza hapa, ndio maana nimekuambia kwamba kwa mujibu wa CAF, nimesisitiza hata wewe pia mtazamaji wakati huu ambaye unatufuatilia, viwango ambavyo amevizungumza Ramadhani Mbwaduke mzee wa data 22 ni kwa mujibu wa CAF.
yeah. Wa CAF yeah. Usivurugwe yeah. Wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Yes.
Taasisi nyingine nazo zina taratibu zake.
Ndio.
Yes, najua kwa sababu IFFHS ni shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, wana vigezo vyake.
Historia na takwimu, ndio.
Kwa hiyo isikuvuruge.
Na wao bwana wamewapandisha wananchi, wameweka nafasi ya 9 pale.
Sasa ukitaka uchallenge, uulize, utake kujua zaidi, wafate IFFHS ukaone vigezo, halafu ndo uweze kuuliza maswali.
Yes. Ndio. Ndio.
Vinginevyo inabidi tu kubali, kwa sababu no research no right to speak.
No right to speak, yes.
Una utafiti ni vizuri ukanyamaza tu, una haki ya kuzungumza.
Ni kweli.
Yes. Sasa katika mazingira kama hayo, mechi itakuwa inaathiriwa na matokeo haya kwa Mkapa.
Ndio.
Marumo piga ua, haana namna nyingine, ni kushinda tu, tena kwa zaidi ya mabao matatu.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa ni kwa vyovyote vile ni watu wa kufunguka tu. Siku zote Marumo wanafahamika, wao huwa hawafungi breki, wanakuja na wanakuja tena katika mechi zilizopita. Ukiwafunga wanakuja, wakikufunga wanakuja. Yaani ndio timu ina sifa hiyo. Ndio maana mpaka sasa katika records za CAF kabla ya mechi ya Yanga wao ndo wanaongoza kwa kupiga mashuti mengi zaidi.
Ndio.
Walikuwa wameshapiga mashuti 116. Lakini katika hayo mashuti 51 yamelenga lango. Ni mashuti mengi zaidi kwa kupiga jumla na ya kulenga lango.
Ndio.
Lakini hao hao ndo walikuwa wanaongoza pia kwa kupigiwa mashuti mengi, walikuwa wamepigiwa mashuti 109, alafu kati ya hayo mashuti 32 yalikuwa yamelenga lango lao. Wao wamepiga mashuti 116, 51 yamelenga lango lao. Baada ya mechi dhidi ya Yanga, mashuti kutoka 109 waliopigiwa yameongezeka yakawa 129, kwa sababu Yanga walipiga mashuti 20.
Okay. Mashuti 20, yes.
Na kati ya hayo Yanga waliopiga 20, 8 alilenga lango. Maana yake katika risasi 2 aliolenga lango ameongezeka, amefika 40. Kwa hiyo wamepigiwa mashuti 129, 40 yamelenga lango.
Ndio.
Lakini na wao dhidi ya Yanga wakapiga mashuti 8.
Rekodi yao bwana Yanga wamekuja kuiongeza ongeza.
Na wao pia wakaongeza kwa sababu walikuwa na 116, ukijumlisha 8 anakuwa mashuti 124.
Ndio.
Na ya kulenga lango walikuwa wamepiga 51. Kwa Yanga wamepiga mashuti 4, unajumlisha ya kulenga lango wamepiga 55.
Ndio.
Si ndio? Lakini wanakutana na Yanga ambayo pia kabla ya mechi dhidi ya Marumo Gallants, Yanga walikuwa wamepiga mashuti 86 ya kulenga, I mean ya kupiga kwa wapinzani.
Ndio.
Siku ile wamepiga mashuti 20, kwa hiyo jumla Yanga washapiga mashuti 106. Ya kulenga lango Yanga walikuwa wamepiga 33. Siku ile walipiga 8.
Ndio.
Kwa hiyo ya kulenga lango sasa Yanga yako 41 waliopiga.
41, yes. Ndio.
Waliopigiwa Yanga yalikuwa wamepigiwa mashuti 80 wamepigiwa.
Ndio.
Na katika 80 waliopigiwa 24 yalikuwa yamelenga lango. Baada ya kucheza na Marumo mechi ya kwanza kwa Mkapa, mashuti sasa yameongezeka, waliopigiwa Yanga ni 88.
Ndio.
Alafu ya kulenga lango yalikuwa 24 jumlisha 4 28. Ndo wanakutana sasa. Sasa kwenye mechi hii Marumo watakuwa ndo wa kufunguka zaidi. Lakini Yanga nimekwambia matokeo wanahitaji sare yote wanafuzu, lakini wakifungwa kwa tofauti ya mabao mawili, lakini wao wakiwa wamepata bao wanafuzu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo itaifanya Yanga isiwe ya kufunguka kivyo kama wenyeji Marumo.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na athari hizo katika mechi.
Ndio.
Yes.